Hajatoka hospitali, lakini alikatwakatwa sana. Na ni wanaume ni wanakata mwanamke, wanakata kabisa, wanamkata. But now sisi kama viongozi tunajiuliza hili swali, haya mambo yote yalikuwa ni ya nini? Because tulikuwa tuna exercise our democratic right. Lakini kama serikali imesuspend katiba ya Kenya kusema kwamba kuna sehemu zingine ambao viongozi hawatakikani kwenda, wanatakana watueleze kwamba Homa Bay is a no-go zone, watu wajue kwamba hatuwezi kwenda huko. Na wale watu ambao walikuwa wanajifanya kwamba wanapanda baba sana, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa bunge, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa wako members of the Council of Governors, wengine ni maseneta. Adhi wanajaribu kutuambia kwamba ile kazi ambayo baba alikuwa anafanya ilikuwa ni moto wa magazeti vile wao wanasema kwa ground kule, kwamba kumbe kule Nyanza, Luo Nyanza hakuna demokrasia. Na haya mambo ambayo yanafanyikia viongozi na wale ambao wanapanga, unajua kama ni governor alipanga kwa mfano, unajua kuna magavana wawili hapo, alikuwa anajua senator na governor Orengo alikuwa pale na Natembeya alikuwa hapo. Yeye mwenyewe pia alikuwa member of National Assembly, anajua wajumbe wako hapo, colleagues wake, former colleagues wako hapo, anajua kwamba sisi tulikuwa Homa Bay ni viongozi tumeenda ni wachache, hata tufiki viongozi 100 kwa jumla. Hizo crowd zote ambazo tuna address ni watu wa Homa Bay. Tunawa address watu wa Homa Bay, hatutakuja na wao, tutawacha Homa Bay. Yeye anaishi Homa Bay, anaweza kuongea na watu wake wakati wowote. Ni shida gani kubwa hii ambayo hawataki viongozi waende waongee na watu wa Homa Bay na wauze sera zao? Na kama wanajiamini sana kwamba hiyo ngome ni yao, mbona wasikubali watu wengine waje tu waongee wakijua kama hii ni ngome yetu na kuna mambo itabadilika. Na kama viongozi pia lazima kuwe na certain level of consciousness, kwa sababu hii dunia yetu ya Kenya, jamii zote zinakaa kila mahali. Hata hapa kwangu Trans Nzoia kuna 80,000 members of the Luo community ambao wanakaa hapa, integrated, no discrimination whatsoever. Sasa wewe ukienda upige Natembeya umuue kwa sababu ni Mluhya na ameenda Homa Bay, ni nini kitafanyikia jamii yako ambayo uko Trans Nzoia na uko sehemu zingine, kama mtu ambaye anatumia akili? Kama jana, because mimi na Jack tungeuawa, that was no doubt.
It was close.
Because there was no security, gari yetu inaharibika, imekwama, is completely grounded. If anything had happened to us, wale watu ambao mlipanga, because that thing was properly organized, goods were facilitated, mlipanga. What was the end game? Because by now Kenya ingekuwa inawaka moto, ingekuwa inachomeka, na ile maneno ingeanzishwa ingekuwa inakwisha. And that's why tunasema pale hata wale washikadau wa usalama wenyewe, maana mko na intelligence. Kenya iko na system ya intelligence ambayo ni nzuri sana nisi. Wanapeananga and they give information bila kuongezangi chumvi. Hata huwezi kuambia kwamba muandike hivi na iko hivi. Wanakuambia huu ndio ukweli. I'm sure NIS walikuwa wameandika report kwamba kuna watu wamepanga hivi, wamehami watu, ama watu wamejihami ama wamevaa silaha kwenda kufanya hili na hili. Sasa wewe Murkomen ambaye ni waziri wa interior, yale mambo ambayo yalifanyika, wewe utasema kwamba kwa wakati on my watch utakuwa proud kwamba such a thing happened that particular day on that particular day kule Homa Bay. Is this part of your achievement ambayo siku moja utaambia wajukuu wako kwamba nikikuwa waziri, viongozi karibu wauawe kule Homa Bay? Na ujue kwamba ofisa wako mwenyewe utawala, ofisa mwenyewe wa polisi pia ameuawa huko, na watu ambao wamepanga mambo ya. But our own observation pia ni kwamba hata security agency wenyewe kuna wale ambao huko wanataka haya maneno at all. You could see hata kuna wengine walikuwa wanatuomba lunch huko bwana, sababu na njaa inatumaliza. Mmemobilize watu from all police station, mmekuja kwa dam Suba South na lengo la kwenda kupiga viongozi, and you can't even give them a bottle of water. So hii nchi ya Kenya ni taifa letu sisi wote, lazima tukubaliane namna hiyo. Na wacha hata IEBC wenyewe waje waseme kwamba tulikuwa tuna campaign, meet the people tour. Hata kama campaign period haijaanza, hatuwezi tukaa kwa nyumba na Ruto kila siku mwenyewe kama ni president ako juu ya gari ana campaign, ana insult, anatuchallenge tu agenda yetu.
Tutoe programu yetu, anasema tu kwamba hatuna akili, sio hatuna nini, sisi ni mafala. So hao wanatarajia kwamba yeye atembea akitutusi sisi na sisi tumenyamaza. Bwana President, na demonstration ya ufala kushinda ile maana ifanyika Homa Bay juzi. Kama hiyo sio ufala hiyo na ukosefu wa akili, hiyo ilikuwa ni nini? Maana wale watu ambao wanatupiga sisi wenyewe kama viongozi na wananchi, lazima tutoe ushuru ndio wapate mishahara. Wewe ndio ulipe na pesa zako, lakini unawatuma kuja kupiga their own employers. And we are saying hii Kenya imekuwa na marais wawili wameaga dunia. Sio lazima utupende, but you've got a higher responsibility as the head of state kuhakikisha kwamba personal liberties zinakuwa guaranteed, our right to life is guaranteed, protection of property is guaranteed, and ensuring kwamba kuna national unity. The moment unashika hiyo katiba na Biblia na kuapa, hiyo ni majukumu ambayo lazima ufanye. If you look back, Mr. President, do you believe in your heart of hearts kwamba you've been true to the letter and the spirit of the Constitution? Hii Kenya doesn't belong to you, vile wanafikiria. Hii Kenya ni yetu sisi wote, we are all stakeholders in this country. Tafadhali msianze kufanya mambo ambayo iko nje ya katiba. Najua some of you hamkusupport hii katiba. Is an inconvenience to you. But hamuna any alternative, you have to live by the constitution. Na kule Homa Bay, tunarudi Homa Bay. We have to go back to Homa Bay. Because tusipofanya namna hiyo, iko wajinga wengine pia ambao wataanza kufikiria kwamba huku kwangu itaweka watu kwa barabara na watu wasikuje wapi? Wasikuje. Na kama wana behave hivi sio kutaka kuiba kura Homa Bay, so watatufungia sisi wote, hata agents hawatafika huko. Alafu waibe kura. So we'll go back there. Tutafanya kufanya mikutano pale. Na wale viongozi ambao tupangia njama, sisi we are not as primitive as you are. Mkitaka kuja Kitale kesho, kujeni mfanye mkutano. Just come, you're welcome. Kujeni, come kwanza muuze sera zetu tu, maana ninyi mnajua mnapata nini. And by the way, ile safari yetu ya Homa Bay imetuonyesha kwamba hata sisi wenyewe ambao tuko kwa hata kwa upinzani, we are much better than some of those places. Hawa watu wanaumia bwana.
Wanaishi haiti.
Hii kitu hii ni story. Kusema ati tu tangu uko ndani ya serikali utapata kitu extra. Huyu Ruto wale ukiingia kwake ndiye anakudharau, ndiye anakuignore kabisa. Mnaweza ka stadium pale kwa town hapa na weka kalami hapa. Watu wanaumia bwana. Watu wanaumia sana. By the way, wale watu hata wangetupiga, wangetuacha tu maana barabara ilikuwa imefanya kazi yao tayari.
Huwezi lala na mama
Bwana. Mbuga tu. So, Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Kanja. Kanja, by the way, Kanja sisi tuko kwa serikali. Kama kuna askari ambaye alikuwa professional, hata tena kupigana na wale majangili kule Dusit. Himself, yeye na mambo ya jeshi. Kanja mwenyewe alikuwa commandant wa GSU. And Kanja hata mnaona vile anaongea as an educated person. Hapa mbane na kizungu adini anatafuta phrases na hapa anaongea tu vizuri. Kanja amefika miaka 60 ya kustaafu. Wacha Kanja tu awache kujaribia reputation ambayo amejenga over the years. My brother, you cannot oversee chaos like those and retire with your dignity intact. Haiwezekani. Kama Ruto hawezi kufuta kazi, wewe mwambie tu ya because amekuweka pale utumie kufanya mazi, kuwa hatchet man, kufanya vitu chafu chafu kama hiyo. Na Raymond is a young man. Raymond akumbuke kwamba jamii ya Waluo wamekuwa wanapewa nafasi katika idara ya interior ya security. None of them has ended well. Angalia mambo ya Oyugi. Oyugi alikuwa hata Oyugi sisi tukiwa kwa serikali kwa administration Oyugi alikuwa ametoka. But Oyugi was being told like kupigia simu hapo Nairobi na huko Busia, but he'll ask you, "Bwana DC, tunaongea na umesimama, umekaa chini." You stand. Na ukimaliza you salute na uko peke yako kwa ofisi. Peke yako hapo Harambee House na huko Busia, but you salute. Bernard Chunga hapa DC. Mambo ya huku, they participated in those things. You are so easy to be used kwa sababu you're mesmerized by power. Usidanganywe kwamba ati ukiambiwa na president afanya hivi, ati mambo ikiumana atakuja kutetea. And all this you're doing by then are being documented. The international communities in this country.
Kesi zetu za Hague hazijakwisha, bado ziko. Baada ya maafa ya 2007. The justice was not done. And we are going to revisit. And some of us have put our lives on the line. We're not looking for power, not looking for anything. We're just looking for the comfort and happiness of the people of Kenya. Because we believe our country deserves better. Not the kind of leadership ambayo yapata potea ambayo tuko nayo sahi hapa. So wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia usalama, tafadhali just do your job. So hiyo magari yote ambayo mlichoma, ya polisi imechoma, magari yetu imechoma, hiyo ni pesa ya taxpayer. In fact, I wish kama mtu tu waombe angechukua gari yangu tu na apotee nayo, hata nayo Tanzania. Wewe ni mtu mjinga namna gani? Gari iko hapo iko na mitambo na unachoma. And then you claim kwamba you have got a brain. You are completely brainless. Hakuna kitu kwa hiyo kichwa hiyo. Alafu sasa unafikiri kwamba ile kazi umefanya sasa ni ya muhimu kabisa ni kupiga viongozi. Please, the trick is just simple. Kama unataka linda mwananchi, kaa nyumbani. Ama ukuje usikilize, ufanye nini na urudi nyumbani. Kuna possibility ile uongo ambao huwa mnaambiwa utakuja kwa hiyo mkutano, you learn something. Na useme hapa kumbe nilikuwa nimepotozwa, wacha ningojee siku ya kura niende nipigie wapi au watu wa Wanta. You learn something. But this ya mambo ya wewe uko na kichwa alafu unakubali kutumia kile yako unaenda unawacha nyumbani unatumia kichwa mtu mwingine. Wewe ni mpumbavu, ni mjinga kabisa. Mheshimiwa, karibu.
Bloody fucking.
Bloody fucking. Hiyo watu bloody fucking kabisa.
His Excellency Governor has covered a lot of what you wanted to say. We just want fairness in application of the law. The other day mliona Gakusha, Mheshimiwa Gakusha akashikwa kama mnyama.
Focus.
Yes, akiwa kwa studio ya hawa watu wa Citizen. Lakini Kaluma vitu amesema ni more than vitu mingi, lakini Kaluma anatembea tu kwa sababu is Mr. Right. Your Excellency the President, hii maneno umeanza, hakuna mtu mwingine atasamoniwa aende. Mimi hamuniwezi nishika. Because kama Kaluma hajashikwa, utashika Natembeya? Hatuwezi kubali. Duale, maneno Duale amesema, Ametukana whole community ya Wakamba. Ametukana whole community ya Wakikuyu. Hakuna mahali Duale ameshikwa. Lakini kwa sababu sisi ni wale watu ati tuko chini, hapana, tuko pia na community ya kututetea. Na kama unataka hivyo, rule of the jungle ikuwe sawa, kila mtu ajitetee. Mumetupiga Homa Bay, sisi pia tulikuwa na mkono, tulitembea nayo kabisa, lakini tukasema kwa sababu ya rule of law, wacha tuache serikali ifanye mambo yake. But we failed us, we almost died. So do you think next time tutaenda tu kama tumekaa? Hapana. Na kama sisi tungepanga, what would have happened in Homa Bay? No, tuseme tu ukweli, nyinyi wanahabari. Sisi huyu Natembeya, kwani mnamuona aje?
Komando.
Komando. Kama kuna mtu anajua kupanga hii, wacha Kaluma, hii mtu ya ni komando. Kama tungepanga, what would have happened in Homa Bay? So Your Excellency, you are trending on very dangerous lane. Wewe mtu aseme yake aende. Juzi umekuwa Bungoma, ukadanganya watu wetu kama kawaida. Unaenda ati kulaunch barabara ya Nzoia. Kuna barabara mingi huko zimekwama. You never spoke about it. Barabara iko na 22.8 million. Ndio unakuja kulaunch. Tulijua unatudanganya. You never spoke about Nzoia itself. Haukuongea maneno ya wakulima, pesa yao. Haukuongea maneno ya workers. Tunajua unatudanganya, lakini tukakuvumilia. Sasa kama sisi tu pia tunafunga, Homa Bay wanasema unafunga. Tukifunga hapa utaenda hapa. Na sisi Waluhya tukifunga tunafunga sawa sawa. Kama hujui enda uliza Moi, tulifungia hiyo wakati moja. Tulifungia yeye hapo River Nzoia hapo chini. Anajua Moi alitoka kwa power kama hajakanyaga huku tena. So Your Excellency, don't push us because mahali unatuelekeza ni hapo. Pia tutafunga. Na for sure tukikufungia utajua tumefunga. Mwisho, sisi kama group ya Linda Mwananchi tuliwaambia watu wetu tuko na chama na tuko tayari sasa. Very soon utaona white smoke hawa vigogo wakimwambia mambo ya chama. Tuko na chama, tunaomba watu wetu waingie kwa hiyo chama. Watu wengine hapa chini wameanza ukora ati oh, Mimi mnipatie tu kura kwa Ford Kenya, lakini na support Sifuna. Hapana. Hiyo ni ukora, ukanjari. Hatutaki hiyo kitu.
Laana.
Hiyo laana. Kama wewe unapenda Sifuna, Ruto akiingia na MCA wa Uasin Gishu, Sifuna aingie na MCA wa Trans Nzoia. Ruto akiingia na wabunge wa Kericho, Sifuna aingie na wabunge wa Bungoma. Alafu tuniaga Ruto aingie na wake. Hapo ndio sasa kura itaanza. Sasa tuko tayari, and for the avoidance of doubt, Edwin Watenya Sifuna anaenda kwa debe. Kama kuna mtu anafikiria tunakula tear gas Homa Bay, ati ndio tukuje tukae kwa meza, ati kwa board, mtu ache hiyo kitu. Kwani gari inatembea inaungua in vain? Sisi tunaenda kwa debe. Tunaomba hawa viongozi wengine, ndugu Gachagua, unaweza, uko na all that it takes to be president, lakini tumesupport watu wengi pia. Tunaomba hawa ndugu zetu wengine, Matiang'i, unaweza, lakini kwa hii round hii msimame tu na hii kijana yetu. Asubuhi mtu anatusumbua, Raymond atakuwa anaozea ndani. Asubuhi saa 12 asubuhi tutakuwa tumemalizana na hii.